Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye tukio letu hili muhimu la maombi, dua na sala kwa ajili ya kuiombea taifa letu, kumwombea rais wetu, watumishi wa umma, viongozi wa kamati za ulinzi na usalama, Watanzania wote, wachungaji, wahubiri, wainjilisti, maaskofu na wote wanaofanya kazi ya Mungu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nikasema mara kadhaa, wale waliopewa kumsaidia rais wamsaidie rais, watimize wajibu wao, wajibu maswali ya watu, wasiendeshe siasa. Nchi inahitaji kuendeshwa kwa uwajibikaji. Kila mmoja anachukua nafasi yake, anawajibika. Nisipolima hakuna kitakachokuja nyumbani. Kila mmoja lazima atimize wajibu wake. Lakini mara nyingi wanasiasa wana tabia mbaya ya kuwahitaji watu, sio kuwapenda watu. Wapendeni watu, watumikieni watu. Mimi pamoja na uaskofu wangu nafanya injili. Naweza kumuona mtu mgonjwa nyumbani kwake, pamoja na nafasi nilionayo kubwa, lakini naweza kwenda kumuona mtu kwenye uchochoro wowote nikamfuata. Naweza kumfuata hospitalini nikaenda kumfuata. Na mimi nashukuru, namuona wakati mwingine Mama Samia anafuata wagonjwa hospitalini, naenda kuwaona. Lakini fanyeni kazi ya kumsaidia, waambieni na mawaziri wamsaidie rais watimize, ili rais asilaumiwe. Rais ni moja, ameweka wasaidizi wengi, kila mtu afanye kazi yake. Lakini kama kila mtu atafanya wajibu wake, tutakuwa tunalaumu, kila mtu analaumu. Itakuwa nyumba ya namna gani kama kila mtu analaumu? Wakati mwingine tunapoimba kuna solo wanaimba, wengine kazi yao ni kuitikia. Naomba tukubaliane na hilo. Bwana asifiwe sana. Kama hatutajenga nchi hii kwa kuipenda, tukafikiri kulalamika kila siku ndio namna ya kuleta suluhisho, nataka niwaambie adui amepata nafasi.
Mhashamu Baba Askofu ametuhimiza watu wote tuliopo hapa na watu wote wa nchi hii kuwa tuwe ni watu wa haki, kuanzia katika ngazi ya familia mpaka viongozi wa juu serikalini, ili kusudi taifa letu liwe na amani, umoja na mshikamano. Mungu ibariki Tanzania. Mungu atubariki sisi sote.
Mata'an lakum wa lian'amikum fa idha ja'ati as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wujuhun yawma idhin musfirah ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ni wakati wa dua, sala, maombezi na shukrani kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania pamoja na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anapoiongoza taifa letu, kumwombea makamu wake waziri mkuu, baraza la mawaziri, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya spika na naibu spika, Mahakama Kuu ya Tanzania chini ya jaji mkuu pamoja na wasaidizi wake wote, mihimili mitatu ya dola, pamoja na wakuu wetu wa mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji, vitongoji, shina na kaya zote za Tanzania, Watanzania wote waume kwa wake. Leo ni siku ya dua, maombi na sala katika mkoa wetu wa Manyara. Kwa pamoja viongozi wetu wa dini zote tuko mahali hapa, viongozi wetu wa mkoa chini ya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Mbulu. Jambo hili ambalo linafanyika katika wilaya yetu ya Mbulu, mji wetu wa Dongobesh, katika eneo hili la shule ya sekondari Dongobesh. Tusamehe wa Tanzania, tunalia mbele zako.
Kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, tunalia utusamehe. Tuondolee chuki za kidini, za kisiasa, chuki za kikabila, chuki za watu binafsi, ziondoke moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba Baba umpe rais wetu hekima na maarifa kuongoza taifa hili, na wale wote wanaomsaidia pia wape hekima na maarifa. Tujalie upendo, amani, mshikamano, ili utulivu na amani vyote vidumu nchini kwetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.